Women shall no longer wait
Wanawake hawatasubiri tena wanaume waoga kupigania ukombozi wa Uganda. Tunafungasha makombora kwenye kalamu zetu na mabomu kwenye vinywa vyetu na kueleza ukweli wetu kwa utawala wa kidikteta.
at roots at the dictatorship.
Stella Nyanzi hatimaye anaweza kupumua baada ya miaka ya ukandamizaji wa kisiasa kwenye nchi yake ya Uganda. Mwanaharakati huyu wa haki za binadamu amepata makazi nchini Ujerumani kama mwanachama wa chama cha waandishi wa fasihi kinachoitwa PEN.
What needs to
Kinachohitaji kusemwa kwa udikteta kinaweza kusemwa na hakuna mtu atakayeniua. Mwili wangu hautashindwa. Hiyo ndiyo maana ya uhuru.
That is what freedom means.
Stella Nyanzi ni mkosoaji mkubwa wa rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye ameitawala nchi hiyo ya Afrika Mashariki kwa zaidi ya miaka 35.
Wacheni kuwaonea Waganda. Yoweri Museveni, ondoka.
Baada ya kukamatwa mwaka 2017 kwa kukosoa ahadi iliyoshindwa ya Museveni kutoa bidhaa za usafi kwa wanawake bila malipo, alimfananisha Museveni na makalio kupitia mtandao wa kijamii.
When dealing for the first time with
Unaposhughulikia kwa mara ya kwanza udikteta wa kikatili unaofanywa na wanamgambo wanaokandamiza, mtu anaweza kuwa hana hatia na tunaruhusiwa kutokuwa na hatia na kukosa hekima, lakini ushiriki mkubwa wa ukatili kutoka kwa serikali humkasirisha mtu haraka.
Quickly sharpens a person.
Kukamatwa huko kulimtia nguvu Stella kupigania uhuru wa kujieleza, haki za wanawake na walio wachache. Maandiko yake yalimkosoa vikali Museveni. Shairi lake lililosema kuwa anatamani kama Museveni angekuwa hajazaliwa lilimtia kizuizini kwa miezi 16.
Today, in spite of all the pain and the torture
Leo, licha ya maumivu na mateso niliyoyapata nikiwa gerezani, nasherehekea kufungwa kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya Uganda, mwanamke alifanikiwa kugeuza adhabu na uhalifu juu ya kichwa chake na kutumia mahakama za sheria na mfumo wa magereza kusema ukweli na kufichua na kuiaibisha serikali.
Truth to power and ashame and embarrass and expose the government.
Stella Nyanzi alikuwa mjamzito alipokuwa gerezani. Mateso na vipigo alivyopata yalisababisha ujauzito huo kuharibika. Aliondoka Uganda mwaka 2022. Wengine wanamshutumu kwa kuachana na mapambano ya haki za binadamu nchini humo, shutuma ambazo Stella mwenye umri wa miaka 47 amekanusha vikali. Sasa anaishi mjini Munich na watoto wake wanne. Stella Nyanzi anaamini kuwa mustakabali mwema na huru kwa kizazi kipya ni muhimu kupiganiwa.